Tafuta hela mwanangu.
Ya, mpaka uzipate. Ndugu wanakuja.
Interview zinakuwa nyingi.
Unyama. Wanajitambulisha wenyewe, ila kama hauna kila mtu anakukataa. Unaweza ukapiga passport mwenyewe ukajikataa. Ndo mimi huyu, ndo wewe bro.
Na kwenye Oh Shit sasa umetafuta hela, umetafuta nini mwanangu?
Kwenye oh shit, nini? Oh shit. Yaani kama ilivyo wenyewe. Pale nilienda nikatafuta oh shit. Ni mabalaa tu.
Ehe. Ulicheza kama nani? Uliparticipate kama nani?
Nilijichanganya nikaparticipate kama gafa.
Gafa ni nani?
Gafa ni mtu ambaye anahusika na masuala ya mwanga, mataa mataa nini. Yaani wewe kile ambacho unakiona hata kama ni usiku unaona ni mchana, kama ni mchana unaona usiku. Ni unyama wetu sisi sasa, watu wa light.
Hii ni mara ngapi kuwa gafa ama kwa mtu wa taa ambaye unahusika zaidi kwenye taa? Ni mara ngapi?
Nafikiri inawezekana ni ya 7 au ya 8. Yeah, hivyo hapo. Nimefanya fanya, baadaye nikaja nikafanya Still Okay to Date, yani ndo ilikuwa ni feature film moja ndefu, lakini kwenye hizi fupi fupi itakuwa ya 8 au ya 7 fulani hivi.
Na zote umekuwa ni gafa ama nyingine kwa best boy.
Nyingi nimefanya kama assistant gafa, best boy hivyo, kwa hiyo nakuwa naibia ibia, then Still Okay to Date nikaja nikawa msaidizi pia. Hii nikaja sasa nikawa gafa mwenyewe, na kwa bahati mbaya nzuri yani nikawa peke yangu, ni gafa na hauna assistant. Yaani wewe ndo top, ndo top umemaliza.
Kwa unyama wote, ma decision yote ya taa.
Ya, huo unyama bana kama mlivyoona. Ya, kwa mwenyewe. Usijisifie sana, kazi tutaongea. Kigezo kumbukeni nilikuwa mwenyewe. Na taa zilikuwa hazina stand. Ni huzuni kwa kweli.
Umesema taa zilikuwa hazina stand. Changamoto gani umepitia katika kuwa gafa kwenye Oh Shit, kufanya taa kabisa katika filamu hii?
So changamoto ya kwanza ni katika kujifunza light, yani facilities zilikuwa ni chache tunasema. Ehe, yani mataa tulikuwa nayo sio professional, japokuwa ni mataa ambayo yana support taa kubwa. Kwa sisi tukaamua kutumia zile taa ndogo ambazo tulikuwa nazo kutengeneza kitu kikubwa. Hapo ndo changamoto ikaanza. Yaani kama ni Bongo Movie unakwambia deng deng deng. Umeona, kwa hiyo tulikuwa na taa takribani 3 pad light zikitoa mwanga, mwanga wake sio mwingi wa kusema kwamba zinaweza zikaonyesha impact peke yake.
Zile ni watu 40 za nyua.
Watu 40 yao, umeona. Lakini pia tukaongeza creativity ya kutumia mataa tena ya nyumbani, umeona. Tulikuwa hatuna gel. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kimetokea mle, ukiona kuna rangi ya blue imeonekana, ujue kuna mfuko ulihusika, kifungashio. Yaani ili mradi tupate kitu kizuri. Actually nimependa sana ujue kama vijana ambao tunakuwa na kuingia kwenye industry. Yeah, yani hivyo nimekutana na changamoto nyingi. Sometimes nakumbuka ilifikia hatua unachanganyikiwa kiasi kwamba wanakuambia, "Oya, hatuoni usiku," afu unaona usha set. Yaani usiku ndio unaona nyama, afu mbona hatuoni usiku? Mpaka sababu nizime taa shuti giza. Sema unaonaje unaharibu CV unakazana. Yaani hivyo.
Na kuongelea scene ya usiku, kitu gani ambacho kilikuongoza sana sana katika lighting ya usiku pale?
Yeah, kitu cha kwanza unapo set light, yani hata mtu mwingine lazima ujue mtazamaji atakapoona mwanga wako ajue sababu yake ni nini na umetoka wapi. So ile ilikuwa ni scene ya usiku na nyumba iliyoko pale sio kwamba ni ya kijijini. Mwanzoni tulikuwa tunataka tuweke taa la nje tu tuwashe ambalo litaingiza mwanga na mtazamaji atakapoona ajue ni taa la nje limeingiza mwanga ndani. Tukakutana tena na changamoto ya taa la nje lilikuwa ni bovu. Wakati tunabadilisha ile holder yake ikaharibika na tulikuwa tupo nje ya muda. Kwa hiyo ikabidi tufanye nini? Tuseme basi huku hatunaga taa ila kuna mbalamwezi inawaka. So ikabidi tutoe pad light nje na stendi, tukaivisha kifungashio cha blue ambacho kwetu sisi ilitumika kama gel ili ingize mwanga ambapo actor wetu atakapofungua dirisha kamwanga kakitokea, mtazamaji ikaona apate ile sense ya kwamba kuna kambala mwezi nje. Japokuwa pia sasa kutoa taa nje kulipunguza taa ndani. Unaona changamoto tena hiyo. Ikabidi tuanze kupambana kuongeza taa kubwa ndani, ukiongeza inazidi. So sema nimshukuru na mtu wa seti alinisaidia japokuwa kwa kumbembeleza sana. Kunyanyua mataa juu afu
Unampa shavu mwenzako mwanao kibona.
kibona. Na ukizingatia ilikuwa ni sini ndefu. Kwa hiyo kuna wakati mtu ulikuwa unanyanyua taa, yani wakati unataka kushusha mikono upumzike ndio anakuambia, oh, sasa hapo hapo. Inua, yani unajikuta kama wewe ni mateso. Yeah.
Tukiongelea mood and feel ya Hii short film kwa sababu genre yake ni thriller fulani hivi. Kwa hiyo tukisema kwamba taa zilizokuwepo zilikuwa zinatosha kupresent hiyo filamu, nitakuwa nakosea?
Sasa kwa wewe unaweza ukawa haukosei, ila kwa mimi naona unanikosea. Kwa sababu moja, taa tulizokuwa nazo hizi nini pad light zinatoa mwanga, yani mwanga wake sio mkali kama ukitumia Aperture au Godox. Sawa. Kanatoka kama mwanga fulani ambao ukienda kwenye kamera unaona mbona kama sijafanya kitu. Ndio maana nakwambia kuna time ilitubidi tuanze kubounce taa juu ili at least Tupate flat light ambayo itatusaidia kuficha sasa hayo makosa ya kuukosa ule mwanga.
Upate flat lighting. Anagusa, haelewi, anatafuta taa, anawasha. Sawa. Sasa giza linachitiwa, sio kwamba kunakuwa na giza, hapana. Unakuwa na mwanga mdogo, kwamba huo mwanga ndio ile like hizi ni mood tu, kujaza hizo mood. Sawa. Key yetu iko wapi? Haya, key light iko wapi? Kwa lugha nyingine, Key light iko wapi?
Nimeanza kupata.
Kinyesi ndo hii hapa ama.
Kwa hiyo nikikwambia sasa hivi tunataka turudie kushuti Oh Shit, ungetaka vifaa gani ambavyo ungependekeza tuwe navyo, ama vifaa aina gani za taa tuwe nazo ili tuweze kupata ile mood ambayo ulikuwa unaitafuta Bwana Gafa?
Filamu nzima hii tumeishoot ilikuwa ina key light. Yaani maajabu, yani mtu ataangalia, mtu kama anajua light vizuri akiwa anaangalia atajua hapa hamna key light. Kwa hiyo tukipata taa ambayo itakaa kama key light na hizi zingine zikawa sasa zinapiga kama fill light, at least tunaweza kupata kitu kizuri. Yaani kama tutasema tuirudie, na mimi nitarecommend tu na taa ambayo itakuwa na uwezo ambao ukiwaka tu hivi yenyewe unasema kuna taa imewaka.
Kuna scene ambazo zilikuwa ni mchana, inabidi tukashoot, zilishutiwa kwa usiku. Nadhani ni ile scene ya pale sebleni ya Viola anaangalia kakake Derrick anakuja. Umeona? Hebu nipe experience ya ile filamu, ya ile scene pale ilikuwaje? Mliwezaje kucheat usiku?
Ya, unajua unapo shoot scene ya mchana kwa usiku, unachopambana nacho cha kwanza ni jua. Yaani mwanga wa jua itakiwa uonekane kwa namna yoyote, hata tobo hivi. Mtazamaji haitakiwi ajue. Kwa hiyo vifaa tulikuwa navyo ni vichache, yani kuzungumza si mapazia, mashuka. Yani mashuka tuliokuwa nayo ni machache, pia alikuwa anapitisha mwanga, so tulijitahidi tukaziba dirisha, pia tukaongeza pazia pale. Ukiangalia vizuri kama si utazoom, ila sasa ni kama utaona tuweka pazia kama 2 hadi 3 hivi, then tukatumia taa zile zile tena kuonesha ni usiku. So process kama ambayo tuliitumia wakati tunashoot usiku ndio tuliitumia huku wakati tunashoot mchana. Sema at least kidogo kwa hii section ambayo alikuwa amekaa
Nani, Viola na Derrick.
Viola na Derrick,
Alipokuwa amekaa Viola pale.
TV ilikuwa imewaka. So na TV pia ikanisaidia kama source ya mwanga kidogo hivyo.
Mtengenezaji filamu mwenzangu tumemsikia Nduttu mmoja na mawazo yake katika namna alivyokuwa gafa kwenye hii short film ya Oh Shit. Umeona? Kwa hiyo yeye alichokisema kwamba alikuwa hana key light, lakini alikuwa anatumia taa tatu za Neewer wati 40. Wewe unaonaje? Wewe unadhanije kwamba je, amefanikiwa kupresent kufanya lighting nzuri especially kwenye hii filamu, ama twende na anachokisema kwamba tutafute hela tuweze kununua taa kubwa zaidi ili aweze kupata taa yenye mwanga wa kutosha ili aweze kucontrol mwenyewe. I hope watu wameweza kupata mawili matatu kutoka kwako. Nashukuru kwa muda wako umeweza kushiriki katika hii filamu. Ni mwanzo, kuna nyingine nyingi zitakuwepo, usituchoke, usituchoke kabisa. Tutatafuta hela brother, tutatafuta hela.
Sasa si ndio, yani nasubiri ile filamu moja litoke afu mimi ndo niwe main character.
Uigize.
Nimechill yani.
Unataka kutoka nyuma ya kamera?
Siku moja unakuja unaonyesha maunyama, hata kama lijambazi likishoka pale unatokea nini? Nini? Unyama.
Nduttu, asante kwa kuja.
Haina noma bro.
Shukrani sana.
Tafuteni hela, tununue mataa.
Huyo ni Nduttu mmoja kutoka Nduttu umetokea wapi?
Kigoma.
Huyo ni Nduttu mmoja kutoka Kigoma. Usisahau kusubscribe account yetu m2vproduction. Usisahau kufollow Instagram pia ni m2vproduction. Kila mwezi tunakuwa na short film moja. Tumeanza na Oh Shit, stay tuned kwa nyingine zinazokuja. Naitwa Mathew Valerian, nilikuwepo na wewe.